Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. And once more, my people, I'd like to thank you for your good and nice continuous support that you are giving me. It's making me move to the right direction. So today, nikiwa hapa mtu hapa Mombasa, I've thought that we can share and talk about something ambapo labda itasaidia mtu na one might get to know something from what I'm going to say, ambapo inaweza kusaidia mahali popote. Leo naongelea ujenzi bado. Building is a continuous process and it is not ending anytime soon. So whoever wants to build, whoever is building, know that you will again build. Or he who wants to build, after you've built, you will again build. Building it's not ending anytime soon. So mimi kitu nataka niwapee moyo kwamba mjikaze, mjitie bidii kwa kila kitu tunataka kufanya. So today nataka kuongelea about the full suite iron sheet semi-permanent. A full suite iron sheet semi-permanent is a house whereby its walls are covered by iron sheets and its roofing is also covered by iron sheets. So this full suite iron, full suite suit, yes, full suit iron sheet is a semi-permanent whereby it applies some special areas, areas with a lot of cold, areas zile ziko na baridi nyingi, like mostly in central and some parts of Rift Valley. They usually build with the walls covered with timbers or iron sheets. Why do you need to build with iron sheets, or where and why, and why not? So building with these iron sheets covering the walls, it's almost not a cheaper, it's somehow cheaper compared to a semi-permanent, and it is also a faster, it is also done in a very fast way. So kazi yake huwa inaenda haraka. If you want to build a one-time house, like the site houses which you normally stay on are built using a full suite iron, but those are just makeshifts whereby huwa zinabomolewa baadaye. We have decent full suite iron sheet houses. Hizi nyumba za mabati, they are mainly built in water prone areas like the swampy areas of Ahero in Kisumu, some areas of Nyando. Most of those houses are built with the mabati walls. The walls are given mabatis because ile unyevu ya maji huwa inapanda kwa ukuta, na hata kama nyumba ni ya semi, huwa sometimes inabomoa hiyo matope yote kama haijawekewa plaster, because we usually have the temporary semi houses whereby they are built, zinawekewa matope na hazipigwi plaster. So such a like houses, wakati hiyo maji water level comes due during rain seasons, unapata hiyo ukuta inabomoka hapo chini completely, mpaka inawacha holes kwa nyumba, inakuwa maji inaanza kuflow because water is flowing in the house and outside the house. So hiyo mdongo ya chini inabomoka, now inaacha nyumba inaanguka. If you want to build a semi-permanent in such a like areas, I can advise you, you will build a full suite iron sheet semi-permanent house. Like this one here, it was built somewhere, which I liked it though. Now it is already occupied, so I can't give you the house tour, but it is very nice. Inajengwa. Once imejengwa, it needs just exactly expertise like just any other house. You build it, you build the posts, unazieka zinanyoroka, but now these ones you don't use fitos. Unachukua zile mbao timber frames, unazigonga in between the posts, alafu unaekelea mabati. Ikishaekelewa mabati, hayo mabati yanachimbwa chini kidogo, yanaingia kwa udongo, alafu yanafunikwa. Now after that you do the flooring, you give it a floor, you unakokota ile koroga ile Ballast vizuri na sand na cement, just a good ratio. You use waterproof cement to make sure that the floor is very firm, and now you have to proof the water and you make it a nice house na mtu anaweza ishi ndani. What I usually said about houses, you are not racing with someone. You are not racing. You are not competing. You build something which is better for you and which is suiting your budget. So if you need this full suite iron sheet semi-permanent house, I can do it for you. So hii nyumba nayo huwa inataka hivi. The disadvantage of this house is that it is very hot during daytime. So what do we do to reduce hiyo joto kwa nyumba? One, after building it, after putting on the mabati, you come with what we call chipboards, ceiling chipboards. We put them inside the house, now on the walls, zinashika ukuta yote, and you have to put on a ceiling board to make it uniform, because huwezi zieka kwa ukuta na uwache kule juu. Once ushazieka, you can also use an alternative of plywood. Plywood are somehow cheaper, but also hazitaki maji. So once umeshatengeneza floor, unatengeneza hivyo, unaweka ndani hizo chipboards ama plywood, na unatengeneza nyumba, unaweka hata floor inakuwa na tiles. Now it's a ready, ready, ready and enough use, ready house to occupy. The disadvantage of this house is that in between the boards and the wall, it's now a house of rodents like rats. It houses rats, and sometimes in termite infested areas, you will get that termites start destroying the boards because there is a space between the mabati and the boards, which acts as a free area, walking and working space for termites. That is the disadvantage of that house. But to whoever intends to build it, it's a very nice and smart house. In fact, it's the smartest one, though it is temporary somehow. Another disadvantage for an intruder, when built with a house with a wall of mabati, inataka ukuwe na fence mzuri, because somebody of bad intention akija hapo, mabati is just a steel and the gauge differs. So like the 30 gauge one, mtu akija akate mabati kidogo, anairarua na kuingia kwa nyumba yako inakuwa ni rahisi. So that is some of the disadvantages. But if you want such a like house, one, ukuwe na a good fence. Two, ukuwe na a groundsman. Kama we ni mtu wa kutoka, make sure there is somebody there ule ambaye atakusaidia kulinda hapo, na pia kuna Mungu naye pia ambaye hutusaidia kulinda kila kitu, kwa sababu hata haya mageti ya permanent watu huwa wanabomoa hata kwa bank, and it has all the security. So another thing, ukitaka hii nyumba, kuna another house ile ya mbao, mbao ndio ziko kwa ukuta, which are mostly found in Rift Valley and Central. This one, we start a foundation, tuna raise a foundation above the ground. We raise about, kama ni mawe tunajengea, we jenga about 2 courses from the ground, but it can be 4 courses because 2 will go in the foundation, alafu 2 zinaonekana juu. Once hizo 2 courses zimejengwa, hapo tunaweka wall pass na tunafunga ile mbao ya wall plate hapo hapo tu chini, from 2 courses from the ground. Tukishazifunga tunaanzisha hapo ukuta wetu unapanda. Hiyo inasaidia one, ile moisture haiwezi toka chini ipande kwa nyumba, hiyo inafunga hiyo. Two, the house inakuwa firm in a way that ungeweka post kwa udongo na hautazipiga plaster. Unajua hizi za semi tukizipiga plaster zinakuwa ziko safe and secure, but kama hautapiga plaster hizo post zinaweza anza kuoza, na zikishaoza unapata nyumba yako imekaa kwa hewa. So one, we build a foundation from downside, we raise 2 rolls, 2 courses, na hizo 2 courses ndio kutakuwa na floor hapo. Tukishamaliza hivyo tunaijenga, tunaigonga mbao, hiyo mbao inapakwa varnish, ndani yake pia inawekwa plywood na inakuwa ni nyumba maridadi kwa wale ambao wameizoea. So if you want such a like a house, I've built some of them back before we started this KenTech project. We have built one. I I build a certain small one in Mtwapa sometimes. So whoever wants this type of house, you can just contact me, mimi nitakueleza. But hii nyumba ya mabati iko na area zake. Kuna area ukiijenga unapata pia you have brought there a new thing, but ni vizuri kila mtu kujaribu mambo yake, mambo mapya ile ambayo yanamfurahisha. So hii nyumba kama hii ukihitaji, we nitafute Ken. Na hii nyumba hizi za mabati pia si lazima utumie mabati ya kawaida. You can use box profile like the one on this one, which has made it look very much and more decent, ambayo imeitengeneza vizuri sana na sasa inang'ara na inafana. So whoever is intending to do it, mimi niko hapa. My number obvious, 0715 174486. Naweza kufanyia quotation, naweza kuja for consultation, and at the end utajipata ukiwa na hiyo nyumba. So my people, we continue kuwa hapa na Ken. Hapa mtapata mengi mazuri, mengi mawaidha, mengi ya kuwasaidia, na mtatoka hapa mkiwa mmejijenga nyinyi wote. So my desire is that usikuwe na excuse. Eh? I told you hamuendi nyumbani kwa sababu hamna nyumba ya kulala. Kwa wale wako na reserve na kwa wale hawana, or kwa wale ambao hawa intend kuenda huko, don't just stay in a rental house. That rental ni mzuri, stay in, but ukuwe na hesabu. If where you working it is somehow stable, get a loan, just buy a small plot. Hata isipofika 100 by 50, just buy a small plot, or if it is 100 by 50. Wherever you are going to build, usione kwamba that place is interior. Hata hapo penye unaishi it was interior sometimes. Eh? There was a swamp in Juja. Eh? There was by 2010, while I was building in Nairobi, area called Mihango, it was just misitu tu. Wakati walikuwa wanauza hizo ploti za Kirima, it was just something different. So juzi nilienda huko, nikapita, nikaenda mpaka Kamulu. Huko ilikuwa ni msitu, but nowadays it is a big, big town. So whichever place you get a plot, unataka kujenga hapo, usiangalie kwamba ni interior. Once it is accessible, it has electricity, it has water, that place, you are the one to make that place become an urban place. Wewe ndio utengeneze hiyo area ikue ya kisasa. So if your work is stable or you feel that it is now how you are not moving from that place anytime soon, wewe nunua hapo, jenga. Like me, I have friends and families. Some of them are just even, or they are just working with the TSC. Eh? But kwa wale mahali anapostiwa, unaona tu mwalimu ananunua shamba na ako tu ataishi hapo for maybe 5 years, but ananunua tu kashamba kadogo anajenga. For that 5 years atakuwa ameshalipa hiyo loan na atakuwa ako na hiyo shamba, na akimove somewhere else anawacha nyuma property, ama akimove within that place yeye anabaki anaishi tu. Sasa mshahara wake ni kupanga maendeleo yake ingine. When you working from your place, hautakuwa na kushtuka, "Oh, sijamalizana na huyu jamaa." Ukikutana na landlord unaogopa hata kumsalimia because you are thinking that guy anataka tu pesa yake. So wewe mahali popote huko, get a space, get a plot, get a loan, start paying it slowly na call me, I'll build for you something small. We can build hii nyumba ya mabati ambayo naiongelea. Ukishamaliza unaanza kujenga permanent pole pole. Haya mambo yote ni pole pole. Kama unataka kuyafanya siku moja, lazima ukuwe rafiki ya Kasongo, na kama wewe hupatani ranks nini zako, you are not brushing shoulders with Ruto, you just build slowly na utafaulu. So mimi kitu nawahimiza, take some words, take advice na take action. Mungu awajalie tujenge manyumba.